Kuhusu swala la katiba ya chama. Katiba ya chama ya mwaka 2006 ni swala ambalo limezua mjadala kidogo. Kwa hiyo nataka tulifafanue ili muweze kuelewa na Watanzania waelewe kwamba ni nini hasa. Na katika kuzungumzia hili mimi nitaanza, lakini yuko Mheshimiwa Anthony Komu, mkurugenzi wa utawala na fedha, yuko Mheshimiwa Victor Kimesera ambaye yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa kamati ya maboresho ya katiba ya mwaka 2006, yuko hapa pamoja na maafisa wengine ambao wapo kwa namna mbalimbali wanaweza kushiriki kwa maana ya kutoa ufafanuzi au kujibu maswali ambayo yataulizwa. Nianze kwa kusema kwamba katiba ya CHADEMA tulionayo hii hapa ni toleo la mwaka 2006. Hii hapa ni toleo la mwaka 2006. Tangu 92 chama kimesajiliwa tulikuwa na katiba. Kwa kuna matoleo kadhaa ya katiba za chama, na kila toleo limetoka kwa sababu kulikuwa na haja mahususi ambazo zilipelekewa wanachama kuona kwamba kuna umuhimu wa kufanya maboresho ya katiba yao, kwa sababu katiba ni chombo ambacho kiko hai na kinafanyiwa marekebisho wakati hadi wakati ili kuendana na mazingira na kuendana na hali halisi ya uendeshaji wa chama kwa wakati huo. Kwa hiyo hii ni toleo la mwaka 2006. Ninavyozungumza leo ni miaka 7 toka toleo hili limeanza kutumika. Ni miaka 7. Sasa na ni muhimu mkaanza kujiuliza kwamba kwa nini mtu aanze kujadili kifungu cha katiba leo miaka 7 baadaye, wakati katiba hii iko inatumika na hakuijadili kipindi hicho kingine. Na kama kuna kosa ambalo lipo, kwa nini kwenye mikutano mikuu, mabaraza makuu na kamati kuu ambazo zimekaa, kwa nini huyo mtu hakuuliza hicho kitu ambacho anakiuliza leo, anakiuliza miaka 7 baadaye? Kwa hiyo ni swala la msingi sana pia kujua hicho, ili uweze kujua motive behind ya huyo mtu anayeuliza. Kwa hiyo niseme, baada ya uchaguzi wa mwaka 2005 tulifanya vikao vya tathmini za uchaguzi. Tulifanya na waliyekuwa wagombea wa ubunge kwenye majimbo mbalimbali waliyepata angalau 15% ya kura. Tukafanya tathmini kupitia kamati kuu, tukafanya tathmini kupitia baraza kuu, na kitu pia tukaita wataalamu mbalimbali ambao walikuwa wanatazama uchaguzi nje ya chama. Baada ya kushauriana, tuliona kuna mambo kadhaa yanayotakiwa kufanyiwa marekebisho ya kikatiba, na kwa hiyo lazima katiba ifanyiwe marekebisho. Azimio la kamati kuu ikawa kwamba sekretarieti ifanye utafiti ili kutoka kwa wanachama, ili kubaini maeneo ambao wanachama wanapendekeza mabadiliko. Katibu mkuu akaandika waraka wa kutaka wanachama wetu kuanzia kwenye ngazi za matawi wapitie katiba, waone kama kuna haja ya mabadiliko na wapendekeze maeneo ya mabadiliko. Baada ya kamati kuu kwa ajili ya kufanya utafiti, ziliundwa kamati mbalimbali ambazo zilihusisha wajumbe wa kamati kuu, zikahusisha wajumbe wa baraza kuu na wajumbe wa sekretarieti. Tukaenda katika wilaya 65 za Tanzania. Tukaenda katika wilaya 65 za Tanzania kukaa vikao rasmi kwenye ngazi za mikoa, kwenye ngazi za wilaya na wanachama, ili kupata maoni yao kuhusu mabadiliko ya katiba. Kwa naeleza hiyo historia kwamba mabadiliko ya katiba ya mwaka 2006 yalihusisha wanachama na yalitokana na matakwa ya wanachama. Wilaya 65 zilikuwa ni 50% ya wilaya kwa wakati ule. Lakini kila wilaya, kila jimbo na kila mkoa ulipelekewa waraka wa kutoa maoni yao. Baada ya maoni kutoka kwenye wilaya, ndo vikao vya maboresho ya katiba vikaanza.
Kipengee ambacho kinabishaniwa, kipengee ambacho kimesema kinazungumzwa kutaka kuonyesha kama kiliingizwa kinyemela kwenye katiba ya chama, ni kipengee ambacho kinaweka ukomo wa uongozi, kwamba kiongozi wa CHADEMA hatashika nafasi hiyo kwenye ngazi hiyo hiyo kwa zaidi ya vipindi viwili vya uchaguzi. Kipengee hiki kilikuwepo kwenye katiba ya mwaka 2004. Kipengee hiki kilikuwepo kwenye katiba ya mwaka 2004. Kiko namna hiyo. Lakini tofauti na katiba ya 2004, katiba ya 2004 haikuwa na vigezo vya kupima utendaji ambavyo vingeweza kumuondoa mtu kwa kushindwa kutekeleza wajibu wake. Kwa hiyo ikawa imeweka kwamba kiongozi akichaguliwa kwenye ngazi hiyo asizidi vipindi viwili mwaka 2004, na wakati huo kwa mujibu wa chama na kwa mkutano mkuu wa chama ilikuwa ni sahihi na ndio ilikuwa katiba. Lakini mwaka 2006 kwenye maboresho ikaonekana kwamba ni muhimu tukaweka vigezo vya kupima utendaji wa mtu, tukaweka sifa za uongozi ambazo zinaweza kumuondoa mtu kwenye uongozi hata kabla hajamaliza miaka miwili kama ameshindwa kutekeleza majukumu yake. Lakini ikaonekana si muhimu sana wala haina maana yoyote kulazimisha kiongozi atoke madarakani kwa sababu ametumikia vipindi viwili, hata kama ana sifa za uongozi, hata kama wanachama wanahitaji aendelee kuwa kiongozi, aondolewe tu kwa sababu ya vipindi viwili. Kwa kipindi hicho kikaondolewa kwenye vikao. Kikaondolewa kwenye vikao. Na ndio maana katiba hii haiongelei juu ya ukomo huo, inaongelea juu ya mgombea kuendelea kuwa na sifa za kuwa kiongozi na kukubalika na wapiga kura ambao ni wanachama. Kwa ndio iko namna hiyo. Sasa niwaeleze wanayezungumza kwamba kipengee hicho kimeondolewa kinyemela. Kwenye kamati ya maboresho ya katiba nimesema iliundwa kamati ya maboresho ya katiba. Mwenyekiti wa kamati alikuwa Mheshimiwa Kimesera, yupo hapa, muasisi wa chama. Mimi nilikuwa katibu wa kamati hiyo, na Mheshimiwa John Mnyika alikuwa mjumbe. Ilikuwa ni kamati ya maboresho ya katiba hapa makao makuu ilikuwa ya watu watatu. Alikuwa Mheshimiwa Kimesera kama mwenyekiti, mimi nilikuwa kama katibu na Mnyika alikuwa kama mjumbe. Tulifanya kazi hiyo kwa kadiri ambavyo sekretariat ilikaa ikapeleka kwenye kamati kuu, kamati kuu ikakaa ikapeleka kwenye baraza kuu, baraza kuu likakaa likapeleka kwenye mkutano mkuu. Na baadaye Mheshimiwa Kimesera akahakikisha kwa agizo la mkutano mkuu kwa ofisi ya katibu mkuu akiwa kama afisa mtendaji kwenye ofisi ya katibu mkuu kuhakikisha kwamba hayo maboresho na hiyo katiba mpya sasa ambayo imetokana na maboresho inakwenda kwa msajili wa vyama vya siasa na ikapelekwa. Sasa labda niseme katiba hii ya 2006 imetumika kwa mara ya kwanza kwenye uchaguzi wa 2009. Na watu wengine labda hawajui. Wengine wanasema CHADEMA mbona mkutano wake wa uchaguzi haukai? Viongozi wamezidi muda wao. So, hivi nyie mnajua CHADEMA kwa mujibu wa katiba viongozi wakichaguliwa wanakaa muda wa miaka mingapi? Ni miaka 5. Na mnajua uchaguzi wa mwisho umefanywa lini? Uchaguzi wa mwisho umefanywa mwaka 2009. Mwaka 2009 mpaka leo ni miaka 4. Kwa uchaguzi kimsingi kama tungeacha kama ulivyokuwa, ulitakiwa ufanyike mwezi wa 9 mwakani. Sasa ni vizuri hilo pia mkaelewa, kwa sababu kuna watu wengine wanasema viongozi wameshakaa muda wamezidi muda wao, utakuwa uchaguzi ufanyike. Bado kuna mwaka mmoja mbele. Jitihada ambazo zinafanywa ni jitihada ambazo ziliamuliwa makusudi ndani ya chama kwamba ili tuweze kufanya nini? Tuweze kufanya uchaguzi mapema tunapokwenda kwenye uchaguzi wa 2014 na 2015, watu waliochaguliwa wao wameshachukua ofisi kwa muda wa kutosha na kujiorient, sio? Lakini pia kuna vigezo na masharti ambayo yaliwekwa katika kukamilisha huo uchaguzi, sio? Kwa hakuna mtu ambaye amezidi muda wake, cha kwanza. Lakini katiba hii imetumika Kwa mara ya kwanza kwenye uchaguzi mwaka 2009. Kama kweli ingekuwa kipengee hicho hakikuondolewa kwenye vikao, kwamba katiba hii kipengee hicho kwamba hakikuondolewa kwenye vikao, leo mzee Kasisiko Jafari Ramadhani Kasisiko, mwenyekiti wa mkoa wa Kigoma, asingekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Kigoma kwa sababu yuko pale ni temu ya tatu. Kwa kama katiba ingekuwa ilikataza kuendelea mwisho temu mbili, maana yeye angeisha 2009, asingeendelea. Mheshimiwa Ndesamburo ambao ni mwenyekiti wa mkoa wa Kilimanjaro asingekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Kilimanjaro. Manake wangewekewa pingamizi toka 2009 kwamba wao miaka yao vipindi vyao viwili vimeisha, lakini wapo kwa sababu katiba hii iliondoa hicho kipengee. Na hao wote ninaowataja ni wajumbe wa baraza kuu la chama, walikuwepo kwenye marekebisho ya katiba na wako mpaka leo, na ndio maana waligombea kwa sababu wanajua kwamba kiliondolewa na aliondoa na vikao vya chama ambavyo wao ni wajumbe viliondoa. Leo isingekuwa Dr. Maulid Majala ambao ni mwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa Dodoma, asingekuwa mwenyekiti 2005, asingegombea, maana ni kipindi chake cha tatu. Leo Juma Chibiriti mwenyekiti wa CHADEMA wilaya ya Kongwa asingekuwa mwenyekiti kwa sababu ni kipindi chake cha tatu. Na wote hao wataja ni wajumbe wa baraza kuu waliyekuwepo wakati wa maboresho ya katiba, ni wajumbe wa baraza kuu ambao wamezaliwa baada ya maboresho ya katiba na kufanya uchaguzi wa 2009. Sasa anayehoji leo iweje hakuhoji 2009 wakati katiba hii inatumika kwa mara ya kwanza kufanya uchaguzi na hao wanagombea, iweje hakuhoji? Au yeye anataka kutuambia hakuwa anaijua hii katiba, hakuwa ameisoma miaka 7 yote? Alikuwa hajasoma katiba, kwa alikuwa hanayo, leo ndo amezinduka usingizini ndo anasoma leo. Kwa saa nyingine tunasema, na lengo letu si ni kufafanua. Akitokea mtu yoyote, na mimi nishawaambia hapa, akitokea mtu yoyote bila kujali cheo chake anajaribu kupotosha Watanzania kuhusu mambo ya CHADEMA, tutafafanua na tutawapa hilo zigo, mumrudishie yeye aende akaseme ni kwa nini anadhani leo na sio jana. Amesoma lini hii katiba? Maana ingekuwa imeandikwa jana, unasema yeye kaiona leo kwenye kikao jana alikuwepo, aliona haikuwepo, leo ameona kwamba imeondolewa. Ina miaka 7 toka 2006 leo. Tulishafanyia uchaguzi katiba hii. Tunapolenga kwenda kwenye uchaguzi wa mara hii, inakwenda kutumika mara ya pili. Ndio mtu anakumbuka shuka leo. Na halafu yeye mtu anayesema muulizeni yeye alikuwa mjumbe wa kikao gani? 2006 alikuwa mjumbe wa kikao gani? Hasa kama hakuwa mjumbe wa kikao chochote, akasoma hii ya 2006 na 2004 akaona ina kitu ambacho ya 2007 haina, akaanza kuhoji. Ni vizuri akaja hapa makao makuu ya CHADEMA akaulizwa, akaambiwa kwamba hiki kitu kiliondolewa na sababu ni nini kiliondolewa. Sababu hatukiangalia muundo wa CHADEMA uliokuwemo humu ni tofauti na ulioko hapa, ni tofauti kabisa. Wakati ule kwenye katiba hii tawi la CHADEMA halikuwa la kijiografia. Ilikuwa watu wakifika wanachama 60 wanaanzisha tawi. Maana yake kijiji kimoja kingeweza kuwa na matawi 10. 60 tawi, 60 tawi, 60 tawi. Kijiji kimoja kingeweza kuwa na matawi 10. Lakini tukaona kama tawi la CHADEMA halitakuwa la kijiografia, unapotaka kusimamia uchaguzi wa serikali ya kijiji, ni tawi gani inakuwa na jukumu hilo? Si lazima kuwe na tawi moja la kusimamia uchaguzi. Si lazima kuwe na tawi moja inayoteua mgombea. Kwa tukaamua kuweka muundo wa chama kuwa wa kijiografia kutokana na jiografia ya utawala wa nchi. Na ndio maana leo tawi letu kwa mijini ni mtaa wa kiserikali, kwa vijijini ni kijiji kizima. Wanachadema wote wa kijiji kimoja wanaunda tawi moja. Na ndio maana msingi wetu leo ni kitongoji kizima. Wanachama wa CHADEMA wa kitongoji kizima wanaunda msingi mmoja, kwa sababu msingi ambao ni kitongoji ndio unaohusika na uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji. Lakini mtu akisoma hapa anaona mambo mawili tofauti. Ni haki kuona mambo mawili tofauti. Makamanda, ukiandika katiba mpya, kwa mfano leo kama nchi tuko kwenye mchakato wa kuandika katiba mpya, tutakapopata katiba mpya ya nchi itakuwa na mambo mengi sana tofauti na katiba iliyopo. Lakini katiba iliyopo Haitabadilika yenyewe, yaani maandishi yake hayawezi kubadilika yakawa sawa na katiba mpya, yataendelea kusomeka vile vile. Sasa kama akijitokeza mtu anasoma katiba ya zamani anataka ndio iwe katiba ya sasa, lazima anahitaji kusaidiwa, anahitaji kuelimishwa, anahitaji kuelezewa kwamba hii ni katiba ya zamani, tumefika kwenye katiba mpya hii hapa kwa sababu moja mbili tatu. Na ndio kitu ambacho tunafafanua hapa kwamba kipengee hicho cha ukomo wa kiongozi wa vipindi viwili kiliondolewa kwenye mabadiliko ya katiba ya 2006, na ndio maana viongozi wetu wengi wa ngazi za mikoa, wa ngazi za wilaya ambao walikuwa wakome kuanzia 2009 wasingegombea, waligombea na wakachaguliwa kwa sababu kipengee hiki kilikuwa kimeshaondolewa na katiba iliyokuwa inatumika ni hii hapa na sio hii hapa ya 2004. Ingekuwa inatumika katiba ya 2004 wasingekuwa viongozi leo kwa sababu kikomo chao kilikuwa kimeshafika. Kwa nitaka nifafanue mimi hayo, lakini yuko Mheshimiwa Kimesera ana mambo mengi zaidi ya kuweza kusema. Mimi nitaka niseme hayo.